Yaliingia huko.
Sehemu ambayo mkuu ndio tukaziba tu.
Tukaziba hapa, tukaweka nani hapa, tukatafuta njia hapa kwanza za kupitia, alafu tukaona level ya maji huko, tukaweka utaratibu wa kuweka gabion.
Sasa yeah. Sasa mkuu, nimekutisha kwa makusudi unisaidie. Ndio. Hili ni soko la samaki la hapa Nyakarilo, wilaya Sengerema, jimbo la Buchosa, ambapo serikali ilitumia mamilioni ya fedha hapa kwa ajili ya kutengeneza soko hili ili liweze kutumiwa na wananchi na wavuvi wa maeneo haya ambao chanzo chao kikubwa cha mapato ni uvuvi. Lakini soko hili halifanyi kazi. Halifanyi kazi kwa miaka mingi, imejaa majani, imejaa mitumbwi iliyotelekezwa. Sasa haya sio matumizi mazuri sana ya fedha za serikali. Kama serikali inaleta fedha nyingi alafu zinaishia kutelekezwa namna hii. Ombi langu mimi kwa serikali ni kwamba lazima hatua zichukuliwe, na mimi naongea kama mbunge wa eneo hili, hatua zichukuliwe ili soko hili liweze kufanya kazi. Dagaa zetu, samaki zetu za maeneo haya ya Buchosa hazina sababu yoyote ya kupelekwa mpaka Mwanza kwenye soko la Kirumba. Watu tuna soko zuri hapa. Tutakapoanza kuleta dagaa zetu hapa, samaki zetu zitakaushwa hapa na mbichi hapa, magari mbalimbali yatakuja hapa kupakia samaki na kwenda Kongo, kwenda Rwanda, kwenda Mbeya, kwenda Dar es Salaam. Yatakapokuja magari mengi hapa, wananchi wa maeneo haya uchumi wao utakuwa na umaskini utazidi kupungua. Sasa serikali haiwezi kuwa inatafuta fedha kwa kazi kubwa, kwa jasho, halafu zinatelekezwa namna hii. Namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye usiku na mchana anatafuta fedha kwa ajili ya maendeleo, aitazame soko hili kwa jicho la pili, na ikiwezekana atoe maagizo mara moja kwa waziri husika ya kwamba soko hili lianze kufanya kazi mara moja, kwa sababu haina sababu ya kutelekezwa namna hii bila sababu ya msingi. Kama maji yalikuwa yanajaa zamani, tutafute njia yoyote ile ya kuzuia maji yasijae ili watu waweze kufanya biashara hapa. Halmashauri ya Buchosa ipo, nasema mkurugenzi wa halmashauri ya Buchosa, chukua hatua kwenye eneo hili ili watu waweze kunufaika na halmashauri yetu ipate mapato. Mapato yatakayopatikana hapa yatasaidia maendeleo ya jimbo letu katika maeneo ya hospitali, mashule na vitu mbalimbali. Pato letu la halmashauri ni ndogo sana, lakini soko kama hili limetelekezwa. Kwa mimi kama mbunge nakataa kabisa kitendo cha namna hii. Tanzania tunaoitaka sio Tanzania kuchezea rasilimali zetu namna hii. Hatuwezi kuwa tunafanya mambo ya namna hii katika nchi ambayo tumedhamiria kwenda kwenye uchumi wa juu. Tumefanikiwa kutoka chini kuja katikati, tunataka tuende juu, alafu tunakuwa tunakusanya fedha kwa hiyo tunazitelekeza hapa. Haya ni matumizi mabaya ya mali za umma. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa Mheshimiwa Rais, najua clip hii ataiona, hatua zichukuliwe mara moja, soko hili lianze kufanya kazi, watu wapate kipato, serikali ipate kipato na uchumi wa watu wa Buchosa ukue. Soko hili lilitumika kidogo baada ya kujengwa, lilitumika kidogo, lakini kwa sababu ya kuongezeka kwa kina cha maji, maji yakawa yanaongezeka, yakawa yanaingia mpaka ndani ya soko. Lakini bado kuna uwezekano wa kutengeneza ukingo wa kuyazuia maji yasiingie huku, soko lifanye kazi. Sasa maji yamekwisha pungua, yamekwisha kwenda zake, yako kule mbali, lakini bado soko halifanya kazi. Mimi nahamasisha na nahimiza kabisa kwamba wizara husika, halmashauri yetu ya Buchosa, lazima tuhakikisha kwamba soko hili linafanya kazi ili wananchi waweze kujipatia kipato. Asanteni kwa kunisikiliza.